Tatizo la kupotea nguvu za kiume. Tatizo hili huwatesa wanaume wengi sana. Walio wengi uume husimama kwa dakika chache kama unavyoona kwenye video hapo, na kisha kulala tena. Ili mwanamume aweze kuwa na ufanisi, anahitaji mambo matatu kwenye uume. Moja, damu ipite kwenye uume. Mbili, mishipa ya fahamu ya uume, na tatu, mfumo wa homoni. Zifuatazo ni sababu zinazopelekea tatizo hili kujitokeza. Sababu ya kwanza ni kansa ya tezi dume. Kama ambavyo unaona kwenye video hapo, tezi dume likivimba linasababisha kuathiri mfumo wa uzazi wa mwanaume. Sababu ya pili ni upasuaji wa kansa ya tezi dume. Kama ambavyo unaona hapo, kuna mishipa inakatwa wakati wa upasuaji na hii inaathiri mwanaume. Sababu ya tatu ni matibabu kwa kutumia mionzi. Kama unavyoona, mionzi hiyo inaua mishipa ya fahamu ya mwanaume. Lakini sababu ya nne ni upungufu wa homoni kwenye korodani. Kama ambavyo unaona hapo, korodani zina upungufu wa homoni na kusababisha athari kwa mwanaume. Lakini sababu ya tano ni kuvimba kwa tezi dume. Tazama hiyo video hapo unavyoona kwenye skrini yako. Tezi ya mwanaume inavimba. Inapovimba inaathiri afya ya uzazi ya mwanaume. Lakini sababu inayofuata ni kuwa na mapungufu ya homoni za kiume tangu kuzaliwa. Kuna baadhi ya wanaume kama unavyoona kwenye hiyo video wana upungufu wa homoni za kiume tangu kuzaliwa, na hiyo inapelekea kuwa na maumbile madogo na hata kuwa na afya dhaifu. Lakini pia sababu nyingine ambayo inaweza kusababisha ni mafuta mengi kwenye mishipa ya damu. Tazama kwenye hiyo video. Ili mwanaume aweze kuwa imara, anahitaji damu iweze kwenda kwenye sehemu za uume. Kuna wengine wana mafuta ambayo yanaziba kwenye mishipa ya damu kama unavyoona, na kusababisha uume kukosa damu na hatimaye kulegea au kulala kabisa. Lakini pia kuugua kisukari. Kama unavyoona kwenye hiyo video, kisukari kinasababisha mambo mawili. Moja, kinaua mishipa ya damu ya mwanaume, lakini pili, kinaharibu homoni ya kiume na hivyo kupelekea mwanaume mwenye kisukari kushindwa kusimamisha uume wake kama unavyoona. Lakini pia kwa ujumla wake sasa, mwanaume ili aweze kumudu kwenye tendo la ndoa kama ambavyo unaona hapo na kuweza kusimamisha uume wake kwa muda wa kutosha, anahitaji kuwa na mzunguko sahihi wa damu, lakini pia anahitaji mfumo wake wa neva uwe sahihi, lakini pia anahitaji homoni zake ziweze kuwa vizuri. Mambo hayo yakienda vizuri, damu ikaingia na neva zikiwa sawa, basi mwanamme ataweza kumudu na kuweza kusimamisha uume kwa muda wa kutosha. Kwa sababu damu inavyoingia inasababisha uume unakuwa imara na unaweza ukasimama kwa muda wa kutosha, kama ambavyo inaonekana katika skrini hapo. Uume wenye damu ya kutosha, neva ziko sahihi, basi utasimama kama unavyoona. Lakini kama hivyo vitu havipo, basi uume huo hulala haraka sana. Kwa ujumla sasa, sababu ambazo zinapelekea uume kuweza kulala haraka kwa mwanaume na kushindwa kumudu tendo ni kama ifuatavyo. Sasa zifuatazo ni sababu zinazopelekea mwanaume kupoteza nguvu za kiume na uume kulala haraka kama tulivyoelezea kwa ujumla. Sasa sababu ya kwanza inaweza kuwa ni magonjwa ya moyo. Sababu ya pili ni kujaa kwa mafuta kwenye mishipa ya damu. Sababu ya tatu ni kuugua kisukari. Sababu ya nne ni upungufu wa homoni. Sababu ya tano ni matatizo ya mfumo wa neva. Sababu ya sita ni kuugua tezi dume ama kansa ya tezi dume. Sababu ya saba ni athari za mionzi na upasuaji. Sababu ya nane ni matatizo kwenye pelvic. Sababu ya tisa ni kusumbuliwa na tatizo la pyrins. Sababu ya 10 ni matumizi ya madawa, sigara na vilevi vikali. Sababu ya 11 ni matatizo ya kisaikolojia na msongo wa mawazo. Sasa lazima tuende kwenye matibabu. Lengo ni kumfanya mwanaume kupona hili tatizo kabisa, na tiba hii maalum inaitwa Riven Pack. Riven Pack inaenda kurekebisha afya ya uzazi na kutatua matatizo yafuatayo: A. Kuondoa mafuta mabaya kwenye mishipa ya damu. B. Kuruhusu damu kufika kwenye uume bila tatizo lolote. C. Kutengeneza upya neva zilizoharibika kwa mionzi na upasuaji pamoja na magonjwa kama vile kisukari. D. Kurejesha homoni ya kiume na kuleta msawaziko sahihi. E. Kuondoa sumu mwilini zinazotokana na madawa, sigara, vyakula pamoja na vilevi. F. Kuongeza nguvu za misuli ya uume ili kumudu tendo kwa muda wa kutosha.
Lakini G, kurekebisha afya za uzazi za wanaume waliosumbuliwa au wanaosumbuliwa na msongo mkubwa sana wa mawazo. Unapata hii Riven Pack na utasahau kabisa habari ya tatizo la nguvu za kiume kwa mwanaume. Labda unajiuliza hii Riven Pack ni kiasi gani, ni shilingi ngapi kuipata? Gharama ya Riven Pack ni shilingi 200,000 kwa dozi ya mwezi mzima, lakini kwa sasa kuna ofa maalum ya kuipata hii Riven Pack. Ofa maalum kwa ajili ya kuhudumia walio wengi, Riven Pack inauzwa kwa shilingi 180,000 kwa ofa. Lakini leo hii unavyotazama na kunisikiliza kwenye video hii, nina habari nzuri sana kwa ajili yako. Changamoto hii ya afya ya uzazi inaathiri wanaume wengi sana na inawafanya wakose amani kwenye ndoa na mahusiano yao. Kwa mimi kama mtoa huduma na mimi pia ni mwanaume, najua jambo hili linawaathiri wanaume wengi, na habari nzuri sana kwa ajili yako unayenisikiliza sasa hivi. Hivi sasa unavyosikiliza na kutazama kwenye video hii, habari nzuri ambayo nataka nikwambie ni kwamba hii Riven Pack kwa leo inapatikana kwa shilingi 135,000 leo. Yaani badala ya kuipata kwa shilingi 200,000, badala ya kupata kwa shilingi 180,000 kwa dozi ya mwezi mzima, leo unaipata Riven Pack kwa shilingi 135,000. Labda unajiuliza unaipataje? Riven Pack unaipata popote pale ulipo, inakufikia ndani ya Tanzania na nchi jirani. Kwa msaada zaidi ili uweze kuipata, mawasiliano ni kama ifuatavyo. Namba za simu, simu ya kupiga ya mkononi ni 0789792013. Namba ya kutuma meseji za kawaida ni hiyo hiyo 0789792013. Lakini pia namba hii inapatikana WhatsApp ni hiyo hiyo 0789792013. Kama uko nje ya Tanzania, anza na alama ya kujumlisha 255 kisha endelea 789792013. Ni mimi Joseph Mloka.